Wapendwa wasikilizaji, kwenye kipindi cha kwanza tumeishia kwenye andiko la Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 ambayo nasoma tena. Akamwambia Adamu. Huyu anayemwambia Adamu ni yule malaika aliyetumwa na Mwenyezi Mungu ili aje kumwambia. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Mpendwa, niligusia kidogo kuhusiana na Kristo ambaye ni Kristo wa kweli, kwamba unapotazama katika maandiko matakatifu ndani ya Biblia unakuja kuona kwamba mambo mengi ambayo Kristo aliyokuwa akiyatenda, uponyaji, mambo mengi zaidi sana alikuwa akiyafanya zaidi katika siku ya Sabato. Na ndio maana hata Wayahudi walikuwa wakishindwa kuelewa Kristo ni mtu wa namna gani. Maana kwao Sabato ni siku ambayo hauwezi ukafanya chochote kile. Siku ya Sabato ni Sabato, ni wakati ambapo unatakiwa tu kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini hauwezi ukafanya kitu kingine. Na ndio maana katika maandiko utakuja kusikia kwamba Kristo akiwauliza, ikiwa wewe una wanakondoo 100 na mmoja amepotea siku hiyo ya Sabato, je, utamwacha yule ambaye amepotea usiende kumtafuta hiyo siku ambayo ni Sabato? Ni kupenda kuonyesha kwamba Sabato ingekuwa kwamba ni siku ambayo watu hawastahili kutumika, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amepanga mwenyewe. Kristo ambaye ni Kristo wa kweli, naye pia asingelikataa aidha kufanya jambo lolote lile ambalo halitakiwi kutendeka, kwa sababu Kristo mwenyewe yuko chini ya neno la Mwenyezi Mungu. Maana Kristo pia anaheshimu neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawezi akapinga ikiwa Mwenyezi Mungu anasema kwamba Kristo siku hiyo hata kuponya wagonjwa haustahili kuponya, Kristo asingelifanya. Lakini kwa sababu ni jambo, Sabato ni kitu ambacho kimewekwa na mwanadamu, na ndio maana Kristo alikuwa akifanya mambo yote hayo kwa uwazi siku hiyo hiyo ya Sabato ambayo kila mtu anasema kwamba ndio siku ya kupumzika. Hilo ni jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Na haya maandiko ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 inapenda kumaanisha nini? Inapenda kuonyesha kwamba baada ya Adamu na Hawa kula tunda, yaani kuasi, yaani kupokea mafundisho ambayo yaliwabadilisha kuwa na uwezo wa hali ya juu ambao ulishinda hata miili yao, Mwenyezi Mungu alimwambia kupitia malaika wake kwamba kwa ajili ya kosa hilo ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kutokana na hilo utakula kwa uchungu mazao yake kila siku, yani siku zote za maisha yako. Ufunuo ni upi hapa? Kumradhi mpendwa msikilizaji, ufunuo ni upi? Ufunuo ni kwamba wakati maandiko yanaposema utakula mazao yake siku zote za maisha yako, ni maisha ya nani? Ya Adamu. Na siku zote za mwanadamu ni siku zipi? Ni siku ya kwanza hadi siku ya saba. Ndivyo tunavyojua, hizo ndio siku ambazo na Mwenyezi Mungu amesema kwamba siku hizo zote hizo utakula kwa taabu. Ni kupenda kumaanisha kwamba wewe kama vile mwanadamu unatakiwa kutumika kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya saba ili ule, kwa sababu katika bustani Adamu alikuwa huru, hakuwa akitumika. Japokuwa kuna tafsiri zingine ambazo zinasema kwamba Adamu alikuwa shambani, sijui aliwekwa bustanini ili ailime. Nafikiri nimeshaviongelea kwenye sehemu ya kwanza. Sio hivyo.
Adamu alikuwa huru, alikuwa hafanyi chochote, alikuwa akila bila matatizo. Kwa sababu wakati anaposema kwa uchungu utakula, ina maana kwamba mbele hapo haukuwa uchungu, yaani hauna haja ya kulima na vingine, maana kila kitu kilikuwa kiko tayari. Lakini alitakiwa sasa kulima kwa sababu ardhi ililaaniwa baada ya kutenda dhambi. Na hicho ni kupenda kuonyesha kwamba Adamu ambaye ni moto alitakiwa sasa kutumika siku zote, alitakiwa kula kwa uchungu, na kwa kula kwa uchungu lazima atumike kabisa kila wakati, atumike kila siku. Na wanaposema kwamba kila siku hapa, ina maana kwamba anatakiwa kuchoka kila siku. Na tusiseme kwamba hawezi kupumzika, no. Nikisema kwamba hawezi kupumzika sio kweli, kwa sababu tunajua kwamba yeye anaweza kupumzika, kwa sababu wakati unapolala unapumzika. Mchana unaweza ukatumika kazi na usiku unapumzika. Hivyo hivyo hata kwa wale wengine ambao wanatumika usiku, mchana wanaweza wakapumzika. Kwa hiyo pumziko sio haya mambo ambayo tunaenda kufundishwa na hao wenzetu kwamba ndio siku ya Jumamosi, aidha siku ya Ijumaa, aidha siku ya Jumapili kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba hiyo ndio siku ambayo tunatakiwa kupumzika. Sio hivyo. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kupitia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu zaidi, ili tuende kuonyesha kweli kweli kwamba hayo mambo sio hivyo kama jinsi mnavyofikiria. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba hakuna siku ambapo Mwenyezi Mungu amemwambia kwamba ewe Adamu, kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya sita unatakiwa kutumika, siku ya saba ujipumzishe. Hatujaona hapo. Hatujaona siku ambayo ameambiwa kwamba kwenye Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 17. Hakuna jambo kama hilo. Lakini tunajua baadaye tena mambo yalikuja kubadilika kwamba siku sita utumike, siku ya saba upumzike. Tunajiuliza sasa hayo yametokea wapi? Na hayo yote tutaenda kuangalia kweli kweli ikiwa ni mapenzi ya Mungu haiza hapana. Kwa hiyo kutokana na hilo mnalolifanya, wapendwa wasikilizaji, ndugu zangu wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba mnaenda kuabudu, mnaabudu Mwenyezi Mungu, Mungu msiyemjua. Mnaabudu Mungu ambaye ni wa uongo, Mungu ambaye yeye mwenyewe anasahau vitu vingine, Mungu ambaye anaambiwa kwamba analala sijui. Yaani Mungu ambaye mmekuja kufunzwa ni Mungu wa uongo tu, Mungu ambaye ni mwanadamu, Mungu ambaye anachukuliwa kama vile mwanadamu tu tuseme. Kwa hiyo hayo mambo yote sio mambo mazuri. Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha kwamba sabato, hiyo sabato imewekwa na wanadamu, imewekwa na watu, sio Mwenyezi Mungu, sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu wala mapenzi ya malaika, hata tuseme mapenzi ya Kristo ili sabato iwekwe. Ni mapenzi ya wanadamu wenyewe ndio walioweka hiyo sabato. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kwenye maandiko mbalimbali. Tunaenda kuangalia kitabu cha Hesabu sura ya 15 mstari wa 33 hadi 36. Inasema hivi: hao waliomuona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote. Hapa wapendwa wasikilizaji, ni historia ya mtu mmoja ambaye walimkuta akiokota kuni siku ya Sabato. Na baada ya kumkuta akiokota kuni, watu walimkamata wakampeleka hadi kwa Musa na Haruni. Kwa lengo lipi? Kwa lengo la kwamba apate kuadhibiwa, kwa sababu ilikuwa marufuku siku ya Sabato mtu kufanya kazi yoyote. Na kwa bahati mbaya huyu jamaa, huyu ndugu alishikwa akiokota makuni za kuni siku hiyo hiyo ya Sabato. Sasa wakamleta, na ilibidi sasa Musa na Haruni wamwombe Mungu, aidha Mungu awaambie huyu mtu atafanyiwa kitu gani. Ndio maana walimleta. Nao wakamweka kifungoni. Walimweka kifungoni kwa sababu ya nini? Kwa sababu aliokota kuni tu siku ya Sabato. Maana lilikuwa alijasemwa atakalotendwa. Bwana akamwambia Musa, mtu huyo lazima atauawa. Mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago. Basi mkutano wote wakampeleka nje ya marago, nao wakampiga kwa mawe akafa, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Hapa tunakuja kuambiwa kwamba Mwenyezi Mungu ametoa amri kwa wana wa Israeli kwamba waheshimu Sabato. Na ilikuwa ni marufuku kama jinsi nilivyosema, Muisraeli kufanya kazi yoyote ile wakati wa Sabato. Na hapa Mungu ambaye wanasema kwamba ni Mungu wa Musa na Haruni alikuja kumwambia, aliwaambia Musa na Haruni kwamba huyu mtu kwa sababu ametenda jambo hilo, huyu mtu anatakiwa kupigwa mawe akufe. Sasa wakati naposoma hivyo mimi mwenyewe nashangaa, najiuliza huyu Mungu atakuwa Mungu wa namna gani? Kwa sababu mtu ameokota tu kuni tu siku ya Sabato, kuni tu bukuni. Sasa mimi najiuliza hiyo ni Sabato ya namna gani? Huyu atakuwa Mungu wa namna gani ambaye anaonyesha kama vile ni udikteta? Ikiwa mtu mwenyewe haheshimu Mwenyezi Mungu, siku yake ya kuadhibiwa itafika, kama jinsi tunavyojua sisi wanadamu na jinsi tunavyojua katika maandiko. Huyu Mungu anayeambia Musa na Haruni kwamba huyu mtu apigwe mawe, sio huyu Mungu tena ambaye alimpatia Musa hayo mawe ya ambayo yameandikwa amri za Mwenyezi Mungu, kati ya hizo ambayo moja inasema kwamba usiue. Tena anamwambia mwanadamu mwingine aende akamuue mwanadamu mwingine, wakati yeye mwenyewe anakataza kwamba usiue. Huyu atakuwa Mungu wa namna gani, wapendwa wasikilizaji? Kwa sababu ya kuni tu akubali tu mtu apigwe mawe, afariki, afe tu kwa sababu ya kuni tu. Huyu Mungu ni Mungu wa namna gani, wapendwa wasikilizaji? Kwa sababu ilikuwa ni siku ya Sabato. Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 7 inasema hivi: na Haruni atafuza uvumba na manukato juu yake kila siku asubuhi, atakapozitengeneza zile taa ataufukiza. Wapendwa, maandiko hapa katika kitabu cha Kutoka 37 inatuambia kwamba Haruni alipewa jukumu na Mwenyezi Mungu. Jukumu lake ni lipi? Jukumu lake ni kwamba kuwasha moto. Naweza kusema kufukuzia uvumba, samahani. Kufukuzia uvumba ni ile uvumba sijui uko namna gani, kufukuzia kila siku asubuhi, kila siku. Na tunajua kwamba siku zetu sisi wanadamu ni siku 7 kwa wiki. Kwa hiyo hapa hakuna nafasi ambapo Haruni aliambiwa kwamba atapumzika siku hii tu ili kwamba atimize lile lililosemwa kwamba siku 6 kutumika, siku ya 7 unatulia. Lakini alitakiwa kutumika kila asubuhi. Wengine watasema kwamba hey, si anatumika, si ni kazi ya Bwana kuanzia siku ya kwanza za siku ya 7. Sasa kwa nini atumiki hizi siku zote ikiwa ni kazi ya Bwana? Na wengi wenu mnafanya hiyo kazi ya Bwana siku ya Jumapili, aiza Jumamosi, aiza Ijumaa. Hapa tayari wanakuja kutuonyesha kwamba Haruni alitakiwa kila siku asubuhi, kila siku asubuhi aende kufanya kazi hiyo ya kufukuzia uvumba. Kwa hiyo tunaona kwamba moja kwa moja hapo hakuna pumziko. Lakini huyo Mungu tena ambaye ni Mungu wenu, sio Mungu wa kweli, akasahau hayo aliyomwambia Haruni. Na katika kitabu cha Kutoka hicho hicho kitabu hicho cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 3 anakuja kusema, hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato. Sasa hawatawasha moto katika nyumba zao kwa siku ya Sabato, wakati Haruni mwenyewe amepewa jukumu hiyo ya kufanya hiyo kazi ya kufukuzia uvumba. Na kufukuzia uvumba ni namna gani? Ni aina ya moto kila siku. Na hapa wakusema kwamba labda tu Haruni, hakuna. Lakini Haruni alipewa hilo jukumu, bali hapo wanakuambia kwamba siku ya Sabato hakuna chochote, hata moto hakuna kuonekana. Mimi nashangaa, tunakuja kusoma hapa watu wengine wanasema kwamba wanashika Sabato, lakini jinsi Sabato yenu inavyosema wengi hawafanyi hivyo. Sasa najiuliza, hiyo ni Sabato ya namna gani ambayo nyinyi mnaenda mnaifuata, wapendwa wasikilizaji? Kwa hiyo tayari tumekuja kugundua kwamba Haruni mwenyewe aliambiwa kwamba yeye kila siku atafukuziwa uvumba. Lakini tumekuja kuona na kugundua kwamba ni mambo mengine ambayo yako tofauti. Hapa anakuja kuambiwa kwamba hakuna Mwisraeli ambaye anaruhusiwa kuwasha moto siku ya Sabato. Sasa Haruni, mbona yeye anaendelea kufanya hivyo? Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, tuwe makini sana katika haya mambo. Hata sasa niwaonyeshe kwamba Kristo, naonyesha kupitia Roho Mtakatifu Mwenyezi Mungu, Kristo anaonyesha kwamba Sabato ni uchawi. Yes.
Uchawi. Sabato ni uchawi. Na hiyo ndio sababu ambayo Kristo iliyomfanya yeye asiheshimu Sabato. Kristo hakuwa anaheshimu Sabato hata siku moja. Sio siri, hiyo ni kweli. Hata katika maandiko unaweza ukasoma, utakuja kugundua kwamba Kristo hakuwahi hata siku moja kuheshimu Sabato, kwa sababu ilikuwa ni uchawi mtupu. Mnaweza mkajisikia vibaya na wengine, lakini tunaenda kwenye maandiko. Kitabu cha Kutoka sura ya 35 hadi 5 inasema kwamba siku ya Sabato hamtakiwi kuwasha moto. Ndivyo tulivyoona, aweza kuwasha taa. Lakini tunakuja kugundua na tunajua kwamba Kristo yeye alikuwa ni mwanga wa ulimwengu. Hicho ni kitu cha kwanza. Na tunajua pia wale wote wanaotembea katika neno la Mwenyezi Mungu, wao pia ni nuru, aidha ni mwanga wa ulimwengu. Sasa imekuwaje siku hiyo ya Sabato msiwashe moto, ambao moto wenyewe ni mfano wa mwanga? Inakuwa namna gani? Na nyinyi mnakubali? Kwa sababu tunajua kwamba neno la Mungu linasema, neno la Mungu ni taa miguuni pangu. Sasa siku ya Sabato wanakuambia kwamba hiyo taa uizimishe. Huyu ni Mungu wa namna gani ambaye anaambia watu kama hivyo? Unaweza kusema kwamba oh, ni taa tu kawaida, yeza ni moto tu kawaida. Mambo ambayo yanaongelewa hapa ni mambo ya kimwili na mambo ya kiroho. Yako yanaambatana. Yote yanakuwa pamoja. Kwa hiyo wanapowaambia kwamba mzime moto, ina maana kwamba ule uwepo wenu usiwepo ikiwa mjui, kwa sababu Sabato sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana sasa nawapeleka msikilize Kristo wa kweli anavyoongea hapa katika kitabu cha Marko sura yake ya 3 mstari wa 4. Marko 3:4 inasema hivi: akawauliza. Huyu aliyewauliza ni Kristo ambaye anauliza hawa wa Mafarisayo, hawa Wayahudi wa uongo, hawa wanaosema kwamba wanamjua Mwenyezi Mungu. Aliwauliza, akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Kwa nini wamenyamaza? Kristo aliuliza kwamba je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema aidha kutenda mabaya, kuua aidha kuponya roho ya watu aidha ya mtu? Alafu maandiko yanakuambia kwamba walikaa kimya. Sasa kwa nini wamekaa kimya? Kwa sababu Kristo aliwagusa, aliwafikia kwamba hiyo Sabato yenu hiyo ni ya kiuchawi, ni ya kuuana. Kwa nini walishindwa kusema kwamba ni siku ya kutenda mabaya? Kwa sababu tunajua kwamba hapo nyuma walifanya kitu gani? Walimuua mtu kwa sababu amekata kuni, ameenda kuokota kuni siku ya Sabato. Si ndivyo tulivyosoma? Na ndio Kristo akawauliza, sasa nyinyi siku yenu ya Sabato ni kwa ajili ya kutenda mema aidha kutenda mabaya? Kuua aidha kuponya? Ni kuua, kwa sababu waliua. Na hawakutenda mazuri, walitenda mabaya kwa sababu walimuua mtu kwa sababu ya kuni tu. Kwa hiyo inakuja kuonyesha kwamba hata sisi wenyewe tunaweza tukafikiria, Na ndio maana Kristo mwenyewe amesema, ndugu zangu. Ndio maana Kristo mwenyewe amesema hapa kwamba ikiwa Sabato ni ya Mwenyezi Mungu, mambo yote ambayo yanapaswa kutendeka ya lazima yawe ya kimungu. Ikiwa wewe ndugu yangu umenikuta mimi naokota kuni siku ya Sabato, kabisa jibu ya kuniponya mimi ni kuniua. Si unaweza ukanifikia unaniambia, ndugu yangu, kwa nini unafanya hivi? Au tu kabisa leo ni Sabato, kwa nini unaokota makuni siku ya Sabato? Sio vizuri, acha hivyo na vingine. Unaponya. Ndio maana Kristo anauliza, je, hiyo Sabato yenu ni kuponya au ni kuua? Lakini nyinyi mnaua. Kwa hiyo ikiwa mnaua, Sabato yenu ni ya kuuana, ni ya uchawi, ni ya ulozi, ni ya kuuana tu. Kwa hiyo haina umuhimu wowote. Kwa hiyo na hiyo ndio sababu ambayo iliwatuma wanyamaze. Kwa sababu wangejibu namna gani? Wangesema kwamba oh, Sabato yetu ni kwa ajili ya mema, haiweza kuponya roho za watu. Kristo angewaambia kwamba mbona nyinyi hamkuponya ya ule mtu ambaye alikuwa akiokota makuni? Kwa nini nyinyi hamkumponya? Unaona wapendwa wasikilizaji, kuonyesha kwamba kweli kweli hizo Sabato zenu ambazo mnaenda kusherekea kwamba ni za kishetani, kwamba Kristo hata mwenyewe anauliza watu, Nyinyi sherehe zenu hizo hiyo sabato yenu ina umuhimu gani? Mnafanya kitu gani? Kitabu cha Yohana 9:4 inasema, ni Kristo huyo anayesema hapa, imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Hapa ni kupenda kuonyesha kwamba Kristo anaonyesha kiwazi pia kwamba unastahili kutumika mchana, unastahili kutumika kila siku, lakini wakati ambapo wewe huwezi ukatumika ni usiku, kwa sababu ni usiku huwezi ukafanya kazi yoyote. Ni siku, ni wakati ambapo unapumzika. Unapumzika sasa. Lakini kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya Jumapili, aidha na hiyo Jumapili ndio siku ya kwanza, aidha siku ya Jumamosi, kuanzia siku ya Jumapili hadi siku ya Jumamosi ni siku ambazo unatakiwa tu kutumika siku zote. Lakini mchana unaweza ukajipumzisha, haina shida. Kwa wale wengine ambao wanatumika usiku, wanaweza wakajipumzisha mchana, hiyo inaeleweka. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, hapa ni kupiga kazi. Wasikudanganye ni kulala, aweze kusema kwamba hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Mungu anastahili kuabudiwa kila wakati. Unastahili kumuomba Mungu kila muda. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu unampangilia, aidha Mungu anakupangilia kwamba hey, unikumbuke siku moja. Sasa hizo zingine sita unafanya kitu gani? N'importe quoi. Kwa hiyo siku zote wapendwa wasikilizaji, ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka kwetu kwa ulimwengu wetu sisi wanadamu, tunastahili kumwabudu kila siku. Kwa sababu wewe utasema kwamba wewe mimi sijui natenga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa hizi siku zingine ambazo unaenda kazini, ule anayekupatia nguvu za kwenda kazini ni nani ikiwa si Mungu? Na ili kumuomba Mwenyezi Mungu unatakiwa kumuomba muda gani? Dakika ngapi? Sekunde ngapi ili umuombe Mwenyezi Mungu? Inatofautiana. Sio lazima muende kukaa huko muende kufanya mambo ambayo hayana hata msingi wowote. Mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anakataa. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, tuwe makini. Mambo mnayoyafanya kwa hiyo mikutano yenu siku za Jumamosi, Jumapili, za Juma, Mwenyezi Mungu hayupo. Hayupo kabisa. Nyote mmeona jinsi Kristo ameonyesha. Ni kupenda kuonyesha kwamba Sabato, wapendwa wasikilizaji, haikutokana na Mwenyezi Mungu. Ni Sabato ambayo imewekwa na wanadamu. Wanadamu ndio walioweka hiyo Sabato. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 8 hadi 11. Waebrania 4:8-11 nasema, maana, msikilize vizuri wapendwa wasikilizaji, maana kama Yoshua angaliwapa raha asingeliinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia, msikilize Sabato ni nini gisi wanavyopenda kumaanisha hapa. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake, raha ya nini? Raha ya Sabato. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake, yani yeye aliyeingia katika Sabato, amestarehe mwenyewe katika kazi yake. Amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Baada ya Mungu kuumba kila kitu, je, Mungu anaendelea tena kuumba? Jibu ni hapana. Wakati Mungu alipomaliza kuumba, kila kitu kilimalizika tu. Na hiyo Sabato inalinganishwa na hilo, ijapokuwa Mwenyezi Mungu jinsi wanavyomchukulia kuumba na siku saba na vingine akastarehe, hiyo hatuna. Lakini Mungu tunajua kwamba aliumba, na anapoumba anaumba kupitia malaika zake, ndio wanafanya kazi za Roho wake Mtakatifu tuseme. Sasa wakati Mungu alipomaliza kuumba, hakuumba tena, haendelee tena kuumba, amemaliza kila kitu. Na hiyo starehe ambayo wanaiongelea zaidi sana kuhusiana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu baada ya uumbaji, ndio unaolinganishwa na Sabato gisi itakavyokuwa. Sio kwamba leo unaenda kazini, kesho kazini, kesho kutwa kazini, hadi siku ya Jumapili unaacha unaenda kanisani, halafu tena siku ya Jumatatu, yani siku ya kwanza unaanza tena kazi. Sio hiyo. Hiyo ni Sabato ambayo ni ya wanadamu. Lakini Sabato ambayo ni ya Mwenyezi Mungu na ambayo watakatifu wanasubiria ije, hiyo ni Sabato ambayo hauna tena muda wa kwenda kutumika. Yaani ukiingia umeingia tu, hautatoka tena. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Sabato ilianzia katika shamba la Edeni, ikiwa mjui. Maana moto ambaye ni Adamu alikuwa tayari ndani ya Sabato, kwa sababu alikuwa hafanyi chochote, alikuwa amestarehe, alikuwa ametulia. Hivyo ndivyo ilivyo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tunaendelea kusoma. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo wa kuasi. Wapendwa, hii sabato inayoongelewa hapa sio hii ya Jumamosi au Jumapili. Hapana. Hii ni sabato ya kiroho, ni sabato iliyowekwa na ambayo imewekwa, haijatokea tena baada ya Adamu kuanguka. Sabato nyingine ambayo itakuja ni baada ya ufufuo. Baada ya ufufuo tutaingia kwenye sabato nyingine ambayo ni miaka 1000 itakuja. Na hiyo ndio sabato ambayo inawekewa wale ambao ni watu wa Mungu, kama jinsi tunavyosema hapa kwenye kitabu cha Waebrania 4:8-11, basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Imesalia, bado haijafika, lakini hiyo itafika. Kwa hiyo ikiwa kuna salia tena sabato moja kwa ajili ya watu wa Mungu, ina maana kwamba sabato mnazozifanya ni sabato ambazo sio za watu wa Mungu, sio za wana wa Mungu. Ni sabato za kishetani, ni sabato za kiwanadamu tu. Hapo hakuna Mwenyezi Mungu ndani yake. Kwa hiyo wapendwa, hapa wanakuambia tena hapa kwamba kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, amestarehe katika kazi yake kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Inaeleweka kidogo. Na hapa tena wanasema basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo wa kuasi. Wewe unafanya bidii ya namna gani ili kuingia kwenye sabato siku ya Jumamosi au Jumapili? Utasema ya, unajua kweli kweli asubuhi ukitaka kuamka hivi, si ndio usingizi unakokota, unasema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo nisaidie niende kanisani kwa sababu ni shetani ambaye ananikamata. No, sio hivyo. Lakini wanakuambia ujitahidi. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije kuanguka akaanguka kwa mfano huo wa kuasi. Wapendwa wasikilizaji, inapenda kuonyesha kwamba sabato ambayo ipo, sabato ya Mwenyezi Mungu ni uwepo wake Mwenyezi Mungu ndani yetu. Hiyo ni sabato tosha. Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu yumo ndani mwetu, sisi tuna starehe, tunatulia, tuna amani, tuna kila kitu. Japokuwa kimwili tunachoka, tunatumika, lakini hiyo sabato inakuwa wakati Mwenyezi Mungu yumo ndani mwetu, tunakuwa na starehe. Na tunaweza tukajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu aliumba mwanadamu? Hii swali sijui kama naweza nikauliza nyinyi wapendwa wasikilizaji. Kwa nini Mungu aliumba Adamu na Hawa? Haiza, kwa nini aliumba Adamu? Kwa sababu nikisema Hawa watasema ya Hawa naye aliumbwa kwa sababu Adamu alikosa mtu wa kuwa naye nini nini nini, akawaza vitu vingine. Lakini kwa nini Mungu ameumba Adamu? Kwa nini Mungu aliumba Adamu? Mtu, mwanadamu. Jibu ni kwamba kwa nini Mungu ameumba Adamu? Kwa sababu Mungu aliumba Adamu kwa sababu aishi milele. Hiyo ndio sababu. Hiyo ndio hakuna kitu kingine ambacho kiko tofauti na hicho. Mungu aliumba Adamu kwa sababu Adamu aishi milele. Na wanaposema kwamba kuishi milele, wapendwa, milele hapo maana yake ni paradiso, yani ni sabato, ni kustarehe, akae na milele, aishi na milele. Hilo ndio lengo. Kwa sababu hiyo sabato iliharibika baada ya Adamu kutenda dhambi. Mwenyezi Mungu mwenye huruma ametuachilia tena muda mwingine wa kupata hiyo sabato baadaye, ikiwa hujui. Kwa sababu Adamu alikuwa tayari ndani ya sabato, kwa sababu alikuwa anapumzika, hakuwa anatumika. Baada ya kutenda dhambi, Mwenyezi Mungu akasema kwamba unatakiwa kutumika kila siku. Na hivi katika huu mlolongo ambao tunaendelea, wale wanaotenda vizuri, wanaotenda mabaya, bado Mwenyezi Mungu amesema kwamba lazima, kwa sababu lengo lake ni kwamba mwanadamu aishi milele, ndio maana amemuumba. Kwa hiyo hicho kitu lazima tutaenda kukipata baadaye tena. Na tunapoishi milele, maana yake tumeingia katika sabato.
Hatutakuwa na haja ya kutumika ili tule. Hatutakuwa na haja ya kufanya vitu vingine ili kwamba sijui magonjwa na vingine havitakuwepo. Itakuwa ni wakati ambao ni wa kutulia. Itakuwa wakati wa kustarehe kwa sababu tutakuwa ndani ya Sabato. Sio hizi Sabato za Jumamosi au za Jumapili. No, sasa ni n'importe quoi. Hizo sio kitu mbele za Mwenyezi Mungu. Nafikiri hilo linaeleweka vizuri. Hilo linaeleweka vizuri wapendwa wasikilizaji. Na ndio maana kitabu cha Zaburi sura ya 82 mstari wa 6 hadi 7 inasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu, lakini mnakufa kama wanadamu. Wapendwa, kama jinsi nilivyokuambia, Adamu baada ya dhambi alikuwa sasa mwanadamu kwa 100%. Sasa uangalie sasa Kristo jinsi anavyoonyesha tena sabato yenu kwamba ni uchafu. Tena kuna andiko lingine, kwa sababu unapotazama katika kitabu cha Mathayo kwenye sura yake ya 24, wanafunzi walimjia Kristo wakisema, Rabi, angalia majengo ya hekalu. Wakaanza kumuonyesha, wakaanza kumwambia, lakini Kristo alijibu namna gani? Msikilize jinsi Kristo alivyojibu. Na hii jibu ya Kristo inaanza hivi: angalisho, angalisho. Wanafunzi walimwambia, Rabi, angalia majengo ya hekalu. Ndivyo alivyoanza. Kristo akawaambia, angalisho, mtu asiwadanganye. Wakati Kristo anapoongea neno kama hili, unaweza ukajiuliza kuna uhusiano upi kati ya swali ambalo alilopewa Kristo na jibu lake ambalo ameleta. Angalia, ambia angalisho. Angalia majengo Kristo. Angalisho. Majengo ni hekalu. Na hilo hekalu ambalo limejengwa ni kwa nini? Kwa sababu watu waende siku ya Jumapili au za Jumamosi, waende kuabudu Mwenyezi Mungu kama gizo alivyo. Lakini Kristo anawaambia angalisho. Wakati Kristo anapoonyesha kusema angalisho, yani hicho kitu sio kizuri. Angalisho na hilo mnaloliona, hayo majumba ambayo mnayoyaona yanameremeta, yanavutia, wameyajenga kweli kweli kuonyesha kweli wanajua, wana ujuzi wa kujenga. Lakini Kristo anasema kwamba angalisho, kwa sababu hayo mnayoyaona kuna wakati ambapo yatabomolewa. Na kwa nini kitabomolewa? Kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda, kitu ambacho Mwenyezi Mungu anasapoti, kitu ambacho anasema kwamba hiki kinastahili kuwepo. Kwa nini Kristo aseme kwamba kuna wakati ambapo utafika hakuna jiwe ambalo litakalosalia juu ya jiwe lingine? Kristo akasema, akamwambia angalisho, mtu asiwadanganye. Asiwadanganye nini? Asiwadanganye kwamba hayo mambo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Asiwadanganye kwamba yanayotendeka mule ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtu asiwadanganye. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine. Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu ameanza kitu, lazima Mwenyezi Mungu amalize kitu. Kitu ambacho hakina msingi wa Mwenyezi Mungu kinabomoka tu. Yeah. Ikiwa msingi sio wa Mwenyezi Mungu, hicho kitu kinabomoka tu. Ukatae ukubali, ni hivyo ndugu yangu. Sasa Kristo akaanza kuambia angalisho na mtu asiwadanganye. Kwa hiyo wakati Kristo anapoongea mambo kama haya, ameongea hapa katika aina mbili. Kuna aina ya kiroho na kuna aina ya kimwili. Ndivyo alivyoanza kuambia. Na hapa anaongea moja kwa moja kuhusiana na mambo ya hekalu, ikiwa mjui wapendwa wasikilizaji, kuhusiana na mambo ya Sabato. Kristo ameongelea hapa. Kwa nini? Tunasoma sasa Mathayo 24 mstari wa 15 hadi 22 inasema hivi: basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo. Tafsiri zingine nasema koti yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hiyo. Ombeni Mungu ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kristo ameanza kusema kwamba ikiwa mtaona lile chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, limetua katika patakatifu. Hey, anayesoma na awe na ufahamu na ajue kwamba mambo yametimia. Kwa hiyo wewe uliye shambani unaambiwa kwamba usirudi, ukae huko huko, usije kuchukua manguo yako. Na wewe uliye juu ya nyumba usishuke. Sasa unajiuliza ikiwa ni kitu ambacho aidha ni vita, aidha ni vitu vingine, hata kama ukiwa juu ya nyumba, ikiwa ni bomu ambayo itapigwa, si nyumba itabomoka na utakufa na vingine. Kristo alikuwa akipenda kumaanisha kitu gani? Hapo wanasema tena, ole wanawake watakao kuwa na mimba wakati huo, kwa sababu utakuwa wakati mgumu sana. Utakuwa wakati ambao ni wa vurugu ya kutosha. Sasa Kristo, kitu ambacho mimi ninapoangalia nasoma sasa, labda wengine wamesoma lakini bado hawajaelewa, ni kuhusiana jinsi alivyosema ombeni Mungu. Kristo analazimisha, anawasihi kwamba muombe Mungu. Kwa nini? Muombe Mungu ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi. Hicho ni kitu cha kwanza. Kristo amesema kwamba mnajua, kwa sababu hayo mambo yatatokea, na ikiwa hayo mambo yatatokea, ninyi cha muhimu ni kwamba muzidi kuomba, mumuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo kukimbia yenu isitokee wakati wa baridi. Kwa sababu ya wakati wa baridi, kwa sababu wakati wa baridi ni baridi, kwa sababu baridi ni baridi, ndugu yangu, unaweza ukakufa kwa sababu ya baridi. Na tena hakusimamia hapo, kwa sababu kuna mkato. Isiyo wakati wa baridi kuna mkato, wala siku ya Sabato. Unaposoma maandiko haya moja kwa moja, mpendwa msikilizaji, unakuja kuona kwamba Kristo analinganisha siku ya Sabato sawasawa na siku aidha analinganisha siku ya Sabato sawasawa na kipindi cha baridi. Sijui kama unaielewa hiyo. Kristo anachukua, anawaambia kwamba ikiwa mtakimbia, mumuombe Mungu msikimbie wakati wa baridi, na tena isiwe wakati wa Sabato. Kwa sababu Kristo anachukua Sabato analinganisha na kipindi cha baridi, kwa sababu Sabato yenyewe ni baridi. Kwa sababu Sabato yenyewe haizai. Ni Sabato ni wakati ambao ni wakati wa mapepo, ni wakati ambapo ile messe noire inafanyika. Ndio maana Kristo amesema, amewaambia kwamba muombe Mwenyezi Mungu kwamba ile kukimbia yenu, ile kukimbia isiwe wakati wa baridi wala wakati wa Sabato. Tuchukue ikiwa kweli kweli Sabato ni ya Mwenyezi Mungu, kwa nini Kristo anaweza kawaambia watu kwamba waombe hayo matatizo yasiwakute siku ya Sabato? Tunaweza tukasema kwa ni vizuri ikiwa matatizo yanaweza kuwakuta wakati wa Sabato, ikiwa siku ni siku ya Mwenyezi Mungu, Mungu atatutetea. Kwa sababu ni siku yako, ni siku ya Sabato, ni siku ambayo uko katika kazi. Aidha unatusikiliza tuseme, kwa sababu tunaenda kuabudu. Sasa kwa nini Kristo asisitize kwamba hayo mambo yasitokee wakati wa Sabato? Kwa sababu anajua mwenyewe kwamba hiyo Sabato haitokani na Mungu. Hiyo Sabato haitokani na Mungu. Ikiwa Sabato inatokana na Mungu, anaweza akasema kwamba muombe kwamba hayo mambo yatokee wakati wa Sabato, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nanyi, kwa sababu ni siku yake ambayo imetengwa kwa ajili yake. Lakini Kristo anasema ole kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi, wala katika kipindi cha wala wakati aidha wala siku ya Sabato. Kwa hiyo tayari tunakuja kuona kwamba Kristo analinganisha moja kwa moja Sabato yenu mnayoifanya kila wakati, anailinganisha na wakati na msimu wa baridi na wakati wa baridi, kwa sababu Sabato yenu ni baridi, hakuna moto, kila kitu kimekufa, kwa sababu ni mambo ya kidunia, ni mambo ya wanadamu ambao wameweka kwa ajili ya kwenda kufanya kafara. Kwa sababu kila Sabato, kila wakati kabla ya kuanza, walikuwa wakifanya kafara. Walikuwa wakichinja ng'ombe, wakichinja punda, wakichinja mbuzi, wakichinja kondoo kwa ajili ya kwenda kumpatia huyo Mungu ambaye anasikia harufu. Wanawasha moto, wanaunguza manyama, wanasema kwamba Mungu anasikia harufu. Alafu hapo hivyo sadaka imefika. Huyu ni Mungu wa namna gani ambaye ana mapua ili kusikia harufu? Ndugu zangu, Mungu hana haja ya hayo yote. Kwa hiyo Kristo anaendelea kuonyesha kweli kweli kwamba mambo ya Sabato hayana kabisa uhusiano wowote ule na Mwenyezi Mungu, Mungu wa kweli. Wakati tunapoona hivyo, wapendwa wasikilizaji, na tunapotazama jinsi Kristo anavyosema katika maandiko, Moja kwa moja sisi kama vile wanadamu na watu ambao tunamwogopa Mungu, tutakuja kugundua kwamba kuna kitu ambacho hakiendi vizuri. Kuna jambo tu ambalo haliendi vizuri. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Kristo anapenda kuonyesha kwamba siku ya Sabato haistahili kuwepo, kwa sababu hiyo ni Sabato ya wachawi, ni Sabato ya ulozi. Maana kila siku ya Sabato ndio wakati ambao hao wakuu wa dunia wanakaa pamoja, ikiwa mjuu, wanakaa pamoja, wanaanza kuunda sheria, wanaanza kuunda sheria. Hizo sheria wanazoziunda ni sheria ambazo zinapinga maadili, sheria ambazo zinakataa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sheria ambazo wanazitoa za kwamba mwanaume na mwanaume waoane, mwanamke na mwanamke vivyo hivyo, kwamba mtu iko huru kubadilisha jinsia, wakati unajua kwamba hayo ni mambo ambayo ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini hizo wakati, hizo nyakati za Sabato ndizo nyakati ambazo wanakaa pamoja wakuu, wanaanza kutunga, wanaanza kuangalia sheria. Na hizo ndio wakati, hizo nyakati ambazo wanachukua muda wa kuangalia namna gani tutachukua sindano za namna gani, twende kupiga, twende kupima, kufanya kabisa. Wanafanya majaribio kwa ajili ya kupenda. Na hayo majaribio hawafanyi kwa nyama za wengine, wanaenda kwa watoto wetu barani Afrika, kwa watoto weusi. Wanaenda kufanya majaribio ya machanjo kuona kama itafanya namna gani. Kuna watoto wetu ambao wengine wanabakia walemavu, wengine wanafariki zaidi sana, inatuachia tu matatizo. Lakini hayo yote wanapenda nini? Mtu mweusi hatoweke katika ulimwengu. Na mimi nasema hivi, ikiwa mwezi, jua, nyota vitakuwepo katika ulimwengu huu, mweusi hawezi na hatomalizika katika ulimwengu. Walete bomu za kila aina, waue kama jinsi watakavyopenda, mweusi hawezi kumalizika, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba nyota, Mwenyezi Mungu aliumba jua, Mwenyezi Mungu aliumba mwezi kwa ajili ya mtu mweusi, sio mtu mweusi kwa ajili ya nyota, jua za mwezi. Hapana, mchukulie hilo. Sio jambo la wanasema namna gani? Sio jambo la ubaguzi aweza namna gani. Ndivyo ilivyo. Na ndio maana unapoona hata wakati wa jua, mweusi anapopigwa na jua zaidi linamkulisha, linampatia vitamin. Lakini kwa wenzetu ni vitu tofauti. Watu wanakufa zaidi na kanikila. Wanakufa. Ujiulize kwa nini? Kwa sababu jua limeumbwa kwa ajili ya mtu mweusi. Na ndio maana mtu mweusi hana matatizo kwa ajili ya jua, kwa sababu Mungu ameumba kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini kwa wale wengine ambao wana ngozi ambazo ziko tofauti na hizo, wanapata matatizo, maana jua halikuumbwa kwa ajili yao. Sijui kama unaelewa hilo. Labda mada nyingine ya namna hii itakuja wakati mwingine ili mpate kuelewa vizuri. Kwa hiyo wapendwa, napenda kumalizia kwenda kuongelea dini tatu ambazo nimegusia zaidi. Dini ambazo tutaenda kugusia, dini ya kwanza ni kuhusu Uyahudi. Uyahudi maana yake tunasikia kuhusu Torati, na hiyo imeletwa na Wayahudi. Na kuna Ukristo ambaye ni Injili ambao huo umeletwa na wazungu. Na kuna Uislamu ambao kitabu chao kabisa ni Korani pia, na hao ni Waarabu walioleta hicho kitabu. Hizi ndizo dini tatu ambazo ni kongwe kabisa kubwa zilizo hapa duniani, ambazo zina waumini wa kutosha zaidi sana. Na kila dini ilichukua siku moja kwa ajili, kama vile Sabato, kwa ajili ya kusema kwamba hii ndio siku ambayo tutaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hii ndio siku ambayo tumeitenga kwa ajili ya kumpatia heshima ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hizo zote dini tatu zimefanya hivyo. Tunaenda polepole ili wapate kupumzika. Alafu mimi nashangaa wanasema kwamba Mungu ni mmoja. Sasa ikiwa Mungu ni mmoja, kwa nini dini tatu moja kwa moja? Kwa nini Waislamu, kwa nini Wakristo na kwa nini Wayahudi? Ikiwa Mungu ni mmoja.
Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia kwamba kila dini na Mungu wake, na miungu yote ambayo iko katika dini, kila dini sio miungu, hasemi ni miungu za Mungu wa kweli. Hapana, Mungu yupo, Mungu wa kweli yupo, lakini yule ambaye anaabudiwa katika dini zote katika huu ulimwengu sio Mungu wa kweli. Maana hao wote wanaofanya hivyo hawamjui hata Mungu wa kweli ni nani, hawamjui. Wanatuambia kwamba siku ya saba ni sabato ya Mwenyezi Mungu, tunapaswa kupumzika. Sasa mimi najiuliza, kwa nini nyinyi mnaenda kanisani wakati wanaposema kwamba mnapaswa kupumzika, si mnatulia nyumbani? Wanaposema kwamba hauwezi kutumika kazi, hamtakiwi hata kula, hamtakiwi hata kupika chakula. Yaani mnatakiwa tu kukaa kimya, hasa kukaa tu nyumbani, msifanye chochote. Hiyo ndio sabato ambao wanasema, lakini nyinyi mnachukua mnaenda tena kanisani, mnaenda kule. Wakati unaambiwa kwamba mtulie, ni siku yenu ya kupumzika. Lakini wanasema si ndio hapo tunaenda kumuomba Mungu, kama tunaenda kumuomba Mungu sio kufanya kazi. Mbona hao wachungaji wa huku wazungu wanalipwa? Hiyo ni kazi yao ambao wanafanya. Sasa wao wanafanya kazi na hiyo siku tena ya sabato ambayo mnasema kwamba ni ya kujipumzisha. Wao wanalipwa tena wanaendelea kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo wao wenyewe ambao wanaleta hayo mafundisho, wao wenyewe kwanza waheshimu hiyo sabato, kwa sababu wenyewe wanalipwa. Huku ni kusomea, ni masomo ya kuwa mchungaji. Unaenda kusomea, unapata kazi, unalipwa mshahara wako kwa mwezi. Sasa kwa hiyo unatakiwa Jumapili utumike. Hasa kwa nini wao wenyewe wanasema kwamba uitakase na usitumike, na wenyewe wanatumika? Kwa hiyo haviendani na havieleweki, kwa sababu hayo yote yamekuja tu kupangwa pangwa na wenyewe ili kumkamata mtu mweusi katika hayo mambo ya dini. Kwa hiyo sio vizuri. Na tunapochunguza hizo dini tatu, kila dini iko na nembo yako. Kila dini ina nembo yake. Nembo ni alama ya kila dini inayomaanisha kwamba hii ni alama, ni dini fulani. Tunapoona Wayahudi, aidha Uyahudi, dini ya Kiyahudi, wana alama ambayo ni ya nyota, ambao wanasema kwamba nyota ya Daudi, Etoile de David, wanasema hivyo. Na kuna Ukristo ambao tunajua kwamba Ukristo wao ni jua, ndio alama yao. Wengine hawawezi wakajua hili, lakini wanasherekea siku ya Jumapili. Maana siku ya Jumapili sio siku ya saba. Siku ya Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Yes, ni siku ya kwanza ya juma. Na hiyo dimanche ambayo wanasema dimanche mkifaransa, mkiingereza ni Sunday, ni siku ya kusherekea Mungu, aidha ni Mungu na herufi kidogo ambaye ni Mungu jua. Kwa hiyo hiyo siku wameisukuma kwa ajili ya kuabudu jua. Kwa hiyo wale wote wanaoenda Sunday, siku ya kwanza ya wiki, kwamba wanaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ni Sabato, muko hors de la plaque. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnafanya kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu nyinyi wenyewe katika maandiko yenu nasema kwamba siku ya saba ndio natakiwa kupumzika, lakini nyinyi mnapumzika siku ya kwanza. Kwa hiyo sijui kitu gani ambacho mnaenda kukifanya kule. Na hata kama hivyo, kila dini yote ni ovyo katika ulimwengu. Na Waislamu pia wana alama zao, wana alama yao. Alama ya Waislamu ni nyota. Hapana, ni mwezi. Kwa hiyo Wayahudi ni nyota, Wakristo ni jua, na Waislamu ni mwezi. Sasa muangalie sasa jinsi Mwenyezi Mungu anavyoongelea kuhusiana na hizi dini na hizo nembo zao ambazo wamejichukulia wenyewe. Musikilize vizuri. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 4:19 inatuambia hivi: jihadharini ili wakati mtakapoangalia na kutazama jua, kuna mkato, mwezi na nyota na jeshi lote la mbinguni, msije mkashawishiwa kuviabudu na kuvitumia. Maana vitu hivi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, aliviumba kwa ajili ya watu wote duniani. Wapendwa, napenda kuambia kwamba ijapokuwa hapa wanasema kwamba Mwenyezi Mungu aliviumba kwa ajili ya watu wote duniani, ya hapa ni uongo mtupu. Hii ni mada nyingine ambayo inaweza ikaletwa, labda wengine wanaweza kabisha na wengine. Mungu hakuumba jua, mwezi na nyota kwa ajili ya watu wote. Kwa sababu lengo la Mwenyezi Mungu ilikuwa kwamba rangi moja iishi katika ulimwengu huu.
Sasa mtaniuliza hizi zingine rangi zimetokea wapi? Na wakati Mwenyezi Mungu alipoumba hivyo vitu vitatu, kulikuwa bado hata Adamu alikuwa bado hajaumbwa, kwa sababu jua, mwezi na nyota viliumbwa katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 14 hadi 19. Hapo ndipo walipoumba. Na baada ya hapo akamweka mtu. Na mtu wa kwanza aliyewekwa pale alikuwa ni mweusi ambaye ni moto, ambaye katika tafsiri ya wazungu ni Adamu. Akakuja kuumbwa mwingine ambaye ni Hawa, ambaye ni mwatu, ambaye ni Eve. Wote walikuwa ni weusi. Kwa hiyo Mungu aliweka hivyo vitu kwa ajili ya hao watu weusi. Na ndio maana wapendwa, mambo ni mengi, mafundisho ni mengi. Haya ni mafundisho mengine ambayo labda yanaweza yakakuja Mwenyezi Mungu akipenda, lakini kupenda kuambia kwamba maandiko hapa yanasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:19 kwamba jihadharini ili wakati mtakapoangalia na kutazama jua, mwezi na nyota na jeshi lote la mbinguni, msije mkashawishiwa kuviabudu na kuvitumia. Sasa kwa nini hizi dini tatu zinatumia hivi na kuviabudu tuseme? Kwa nini Wayahudi wanatumia nyota? Kwa nini hawa Waislamu wanatumia mwezi? Na kwa nini hao wengine wa Kristo wanatumia jua kama alama zao? Wanaabudu na wanatumia. Kwa nini? Wakati Mwenyezi Mungu anakataa msifanye hivyo, ikiwa atasema kwamba oh, sisi hatuviabudu, Mwenyezi Mungu akakataza tena hata kuvitumia. Kwa nini sasa nyinyi mnavitumia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anakataa? Kwa hiyo mnafanya hivyo kwa sababu ya nini? Kwa sababu hamumpendi Mungu, kwa sababu hampendi kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakati Mwenyezi Mungu anaposema kwamba msiabudu jua, Wakristo wanaabudu jua. Msiabudu mwezi, Waislamu wanaabudu mwezi. Msiabudu nyota, hao ni mfano wa Wayahudi, wao pia wanaoabudu. Sasa utakuta vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekataza ndio vimekuja kwenye zile dini tatu ambazo zinachukua kabisa ulimwengu. Wapendwa wasikilizaji, muwe makini sana. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 4:19 ambayo inaonyesha wazi kwamba mambo yote ambayo wanayoyafanya hapo, hizi dini zinu zote, dini zote ambazo zipo, hakuna yoyote ile ambayo inafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hicho ni kitu ambacho mnatakiwa ukijua, wapendwa wasikilizaji. Na kitabu cha Kutoka 35:2-3 nasema, kwa siku sita mtafanya kazi zenu, lakini siku ya saba ni Sabato, siku ya mapumziko ambayo ni wakfu kwa Mwenyezi Mungu. Yeyote atakayefanya kazi siku hiyo lazima auawe. N'importe quoi. Tatizo ni nini? Ikiwa mimi sitafanya, mimi napenda kufanya kazi yangu siku hiyo ya Sabato. Sasa huyo Mungu ambaye anaanza kuadhibu watu na watu wako hapo, kwa sababu mwenyewe amesema kwamba acheni magugu na ngano vyote pamoja. Sasa kwa nini kama mimi nakataa, mimi sitaabudu, mimi sijui, sipendi vitu vya Sabato, kwa nini nipigwe mawe? Kwa nini nikufe? Kwa nini nimekataa? Huyu ni Mungu wa namna gani huyu anayeruhusu watu wengine wauawe, waue watu wengine? Yeye yuko wapi? Kama yeye anaona kwamba sio vizuri, aje auwe mwenyewe. Si mwenyewe ana uwezo, ana nguvu, ni mwenye nguvu, yeye ndio ametuumba. Sasa kwa nini watu wengine wapigane mawe? Huyu sio Mungu, ndugu zangu. Huyu si Mungu. Mungu si dikteta kwamba ikiwa hautaabudu aweza tulia siku hii ya Sabato utapigwa mawe, utauawa. C'est du n'importe quoi. Huyu ni Mungu wa namna gani? Huyu ni Mungu wao ambao wameleta wazungu. Huyu sio Mungu wetu. Mungu wetu hana haja ya kuambia mtu kwamba fanya hivi, sijui hana haja. Sisi ndio tuna haja ya kumtafuta zaidi sana Mwenyezi Mungu. Ninasema kila wakati jambo hili. Na kwenye mstari wa 3 nasema msiwashe hata moto katika makao yenu siku ya Sabato. Kama jinsi nilivyosoma tena hapo awali. Unaweza ukakataza watu wasiwashe moto namna gani? Hata kula watu hawatakula sasa. Na wakati Mungu amemwambia Adamu kwamba utakula kwa jasho, utakula kwa taabu kila siku ya maisha yako. Sasa nyinyi mnakuja, watu wengine wanakuja kupanga kwamba siku moja mnapaswa kustarehe kwa sababu Mungu alitumika siku 6, siku ya 7 akastarehe. Mungu hana haja ya kujipumzisha. Mungu hakutengeneza hata kuumba, naweza nikasema kwamba hakuumba kwa siku 7, mwachane na hivyo hesabu za hivyo hivyo. Tunajua kwamba Mungu aliumba tu, na kweli aliumba kwa hatua kwa hatua. Na tunajua mtu ndiye aliyekuwa wa mwisho kuumbwa baada ya vitu vyote.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi akamuumba kwanza mtu ikiwa bado hajaweka chakula ambacho huyo mtu atakula. Lazima Mungu anapanga kwanza kila kitu, alafu mtu anakuja kuwa katika nani hali ya mwisho. Ndio hivyo. Kitabu cha Waebrania 4:9 inasema hivi, ndugu zangu, msikilize vizuri, tunaenda kumalizia. Waebrania 4:9 kwamba kwa hiyo basi bado kuna pumziko kwa watu wa Mungu. Tafsiri ya Kifaransa inasema hivi, traduction King James. Il reste un repos de sabbat pour le peuple de Dieu. Il reste un repos de sabbat pour le peuple de Dieu. Bible de la liturgie. Ainsi, virgule, un repos sabbatique. Un repos sabbatique doit encore advenir pour le peuple de Dieu. Kwa hiyo wanapenda kutuambia kwamba kuna sabato nyingine, kuna sabato nyingine ambayo itakuja kwa ajili ya taifa la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sabato ya kwanza ilianza katika shamba la Edeni, ikakatwa baada ya uasi, baada ya kutenda dhambi. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa lengo lake ni kwamba mwanadamu aishi milele, na unapoishi milele huko katika sabato. Ndio maana kwa watu wa Mungu baadaye tena hapo tutaenda kuingia tena kwenye sabato nyingine ambayo hatutatumika kamwe. Tutakuwa tuko huru, tunatulia. Kwa sababu katika sabato hauna muda tena kutulia, wa kutumika. Yale yote ambayo umeyatenda kwa muda wako yametosha. Ni muda sasa wa kustarehe. Sio leo unafanya siku sita kama jinsi unavyosema, siku ya saba unaenda kutulia. Sio sabato ya namna hiyo, ndugu zangu. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba sabato mnayoifanya kwa siku za leo ni sabato ya wanadamu. Lakini kuna sabato ambayo ipo na itakuja. Hiyo ni sabato kwa ajili ya watu wa Mungu. Maana hii yenu ya siku ya Jumamosi, Jumapili ni sabato ya kishetani. Ni sabato iliyowekwa na wanadamu. Bali kuna sabato ambayo itakuja ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameiweka kwa ajili yetu. Nikupenda kuonyesha kwamba nyinyi nyote ambao mnaoenda kanisani, wapendwa, ni muda wa kutoka. Muda umewadia wa kutoka kweli kweli. Kwa watu wengi wasionijua wananijua na wengine wananijua zaidi kwamba mimi nilikuwa mpenzi zaidi sana wa kanisa. Nilikuwa nikienda kila wakati. Kila kitu Mwenyezi Mungu anapenda kufanya mabadiliko katika maisha. Wakati nilipokuwa katika ule ukweli, nilikuwa naona kwamba ndio ukweli. Lakini kuna ukweli zaidi ya ukweli ule. Maana wakati ukiwa mle, akili yako inafungwa, hauna muda wa kuwaza mambo mengine. Lakini utakapoomba Mwenyezi Mungu anakujia ili kuonyesha ukweli, utasema kwamba kwa nini muda wote nimeharibu pale, kama nimeshafanya hatua zaidi sana katika mambo ya kiroho.